Wanafalsafa wa zama hizi waliwahi kusema kuhusu elimu na talanta. Dhana yao ilijikita kuwa elimu humpeleka mtu inakotaka yenyewe, lakini talanta humuibua mtu kwa kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kupanga maneno kunaweza kuwa fursa kubwa inayoajiri kwa uhakika zaidi. Moja ya kazi inayovutia wengi ni ushereheshaji. Wakati kwenye kila biashara mtaji ni pesa, hali ni tofauti kwenye tasnia hii. Hivi umewahi kujiuliza kuwa maneno yako yanaweza kuwa mtaji? Kumekuwa na kauli inayosema mdomo ni mali yako, na huenda ikawa na maana isiyo nzuri kwa wakati ilipotumika. Lakini ukweli ni kwamba tasnia ya ushereheshaji ni tasnia inayokuwa kwa kasi nchini, huku ikiwa imeajiri na kubadilisha maisha ya vijana lukuki, na mtaji ukiwa ni maneno. Mara nyingi imekuwa ikiaminika kuwa ushereheshaji ni kipaji tu na si taaluma. Lakini ushereheshaji ni kazi, ni biashara, na msingi wake unabakia kuwa ni kutoa huduma kwenye sherehe, matamasha na mikutano. Katika kutekeleza huduma hii, umahiri wa lugha yenye staha kwa makundi yote unahitajika, muonekano wa mavazi nadhifu, sambamba na itifaki za eneo husika, bila kusahau vionjo vya kunogesha wahudhuriaji. Wengine wanasema sasa unachanganya talanta na elimu ili kuweza kuzaa matunda makubwa, kwani ni vitu vinavyoendana. Ungana nami katika mahojiano na mshereheshaji. Uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Hatua. Ni kipindi ambacho kinahusu mambo mbalimbali ya kazi halali ambazo zinafanywa na baadhi ya watu katika jamii. Na mgeni wetu katika kipindi hiki cha leo amejipambanua kama mshereheshaji mashuhuri na anatambulika kama MC Gara B. Mimi ni Rose Masaka, karibu katika kipindi hiki. Tunaposema MC Gara B, maana yake ni
MC Gara B kama ulivyotambulisha, mimi ni MC Gara B na Gara B ni nickname tuseme, jina la kazi ambalo nalitumia zaidi ambalo Gara B basically nimelitohoa kutoka kwenye jina langu la ubini. Mimi naitwa Godfrey Rugarabamu. So Rugarabamu kuingia kwenye biashara kidogo, sasa jiite MC Rugarabamu, kwanza itakuwa inaonyesha kabisa nimetoka wapi, kwa hiyo inaweza ikaweka bias kidogo. Lakini pia nilivyoona kwamba Rugarabamu kidogo ni jina refu mtu kulishika kwa urahisi, kwa hiyo nikalitengenezea kidogo aina fulani kupunguza punguza baadhi ya maneno na ikaliita Gara B.
Lazima ubunifu.
Na actually Gara B hiyo tokea niko chuoni wengi walikuwa wanashinda kuita Rugarabamu, kwa hiyo walikuwa wanaita labda Garabamu, umeona au Bamu au Gara B, ndio hiyo inaishia Gara B, Garabu.
Kwa nini wasiite Geoffrey wa?
Unajua vyuoni mara nyingi inatumika ubini eh? Yes, kwa hiyo ubini ndio ilikuwa inatumika zaidi, so ndio ile Gara B, Gara B, Gara what? Gara B, yes. So na Gara B ikawa kidogo inaleta kama swaga fulani hivi. Yes, ina ladha fulani hivi kwa sababu ukisikiliza kwa makini ni kama ni neno la Kiingereza lakini lilikuwa linazungumzwa Kimarekani, like you got to be. Umeona, you gotta be. So you gotta what? You gotta be. So ndio hivyo Marekani gani kuita Gara B, B kubwa, MC Gara B ndio hivyo.
Na kuna mahali nimeshawahi kusikia kwamba umeshawahi kuwa mtangazaji kabla ya kuwa MC.
Not really kama mtangazaji, lakini mimi nilikuwa napendaga utangazaji before. Na nimeshawahi kushiriki kwenye mashindano ambayo yalikuwa yanatafuta watangazaji kwenye vituo mbalimbali vikubwa tu kwa sasa, na siku nyingine nilikuwa naenda kuomba kazi, na bahati mbaya au nzuri niseme, sikupata hizo fursa, na katika mashindano yote nilikuwa naingia kwenye top 10, top 5, unakuta labda audition ya kwanza ilikuwa kuna watu kama 2000, 1000, lakini kama naingia top 10, top 5, maana nilikuwa nina kitu. Kwa hiyo sijawahi kusema kwamba natangaza, nimetangaza na nimetangaza nikasema.
Lakini kitu ambacho nilikuwa napenda kufanya kabla.
Sasa hiyo safari ya kuwa mtangazaji ikaishia wapi? Labda ile nia ya kugombania hicho kinyang'anyiro.
Safari ya kuwa mtangazaji nafikiri ilizimwa na MC. Yes, kwa sababu nilikuwa nikienda kwenye mashughuli nikimwangalia mshereheshaji ama mneni ama MC, nikaona kama kabisa anafanya utangazaji pale, lakini kuna namna nyingine na zaidi anakuwa anasherehesha. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza interest ile, nikaanza kuvutiwa, nikaanza kuwafuatilia wale MC vile wanavyofanya. Automatically nikasema no, achana na utangazaji, acha niingie huko. Kwa hiyo nikaanza kujitafuta, nikaanza kulisoma soko lilivyo. Kwa hiyo hatimaye nikaingia rasmi. Yeah.
Sasa ulivyokuwa unaenda kwenye hizi audition za utangazaji, ulikuwa una elimu ya utangazaji au elimu yako ni ipi?
Mimi na elimu ya ualimu. Yes, kitaaluma mimi ni mwalimu by professional. Kwa hiyo lakini bado nilikuwa napenda utangazaji. Na hata nikiwa darasani nafundisha, lazima nakuwa kuna kaushereheshaji kapo.
Umeshawahi kufundisha?
Of course yes.
Labda shule ngapi ambazo umeshafundisha, sekondari au shule za msingi?
Nimefundisha shule ya sekondari Morogoro, nimefundisha hapa Dar es Salaam, shule kama mbili. Yeah. Kwa hiyo kipindi niko darasani nikifundisha, basi utangazaji, ushereheshaji unakuwa upo ndani yake. Yeah, so mwisho wa siku ilikuwa pia ni kama sehemu ambayo nazidi kunoa kipaji changu. Yeah.
Katika MC umeonekana kama MC mashuhuri kwa sababu hata ukiangalia page yako ya Instagram inaonekana watu wengi sana wanakufuatilia. Sasa unaifundisha nini jamii?
Kikubwa ambacho mimi naifundisha jamii, ukiangalia kwanza kipaji changu, kazi yangu ambayo naifanya ndio ambayo inaniweka mjini kwa sasa kikweli, na automatically mtu yeyote ambaye anakuwa ananifuatilia atakuwa anaona kabisa kwamba kumbe kupitia kipaji chako unaweza ukafanya maisha, unaweza ukaendeleza maisha na ukafanya vitu vingi zaidi. Sawa, mimi naaminika na watu wengi, sawa, kwa sababu mimi kazi yangu kwa mfano nikibukiwa kwamba nimebuku MC Gara B tarehe fulani, MC Gara B hawezi kulalamika. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekilinda kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nina trust ya watu wengi, lakini pia inanifanya kwamba nakuwa najipambanua zaidi, na naonyeshaga safari zangu ambazo nimepitia. Mara nyingi naweza nikashare picha zangu za kipindi naanza UMC au kipindi sijaanza UMC, watu wanaona da, kweli safari haikuwa rahisi. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu nyingine pia ya kumfanya mtu ambaye anakuwa anakata tamaa labda kuona kabisa kwamba bado anaweza akatengeneza sehemu ya ndoto zake no matter what ambacho anapitia kwa wakati huo. Na kwa haraka haraka tu unaweza ukasema kwamba mimi nimewashawishi vijana wengi sana. Sawa, kati ya MC wengi mimi ni mmoja wapo ambaye nimewashawishi vijana wengi. Sasa hivi naona anaingia kwenye tasnia au sanaa ya uneni. Ndio maana unakuta wakati mwingine nakuwa nina session za kuwafundisha baadhi ya MC ambao wengi wanakuwa wananicheki, naomba niwe mentor wangu na nini. Kwa hiyo nakuwa naandaa session ambayo nakuwa na kweli wapo ambao wanatoka katika watu 20 ambao tutakuwa nao, kuna watu watatu naona kabisa kwamba yes, ni watu ambao wameingia serious na wanafanya kazi yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifanya na nafikiri wengi watakuwa wanajifunza kupitia na mitandao na kazi yangu, lakini pia wanafurahia pia, wanapata burudani.
Labda umepiga hatua kwa kiasi gani tangu umeanza hii kazi ya MC?
Hatua ambayo naweza kusema kiukweli, namshukuru Mungu, nimepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu kama nilivyosema, ndio kazi ambayo inaniweka mjini, ndio kazi ambayo familia inanitegemea, na kwa kiasi kikubwa sana nimekuwa na mchango na familia yangu kupitia kazi hii. Pengine mpaka nafikiri labda ningekuwa niko labda na vitu vingine, labda pengine nisingekuwa na nafasi hii ambayo ninayo kwa sasa hivi kwenye familia yangu, lakini hata kwenye jamii ambayo imenizunguka. Ukiangalia pia mimi kama kijana kutoka Tanzania nimewaajiri vijana wenzangu kupitia tu kazi hii.
So unaweza kuona kabisa kwamba ni kitu ambacho namshukuru Mungu na kila nafasi yake ambayo inanipa kwa sasa na mafanikio yapo tu kwa.
Na nje ya hii kazi sasa ya UMC, ushereheshaji, kazi gani nyingine ambayo unafanya, shughuli gani nyingine?
Mimi ni mjasiriamali kwa sababu UMC sasa imekuwa ni kama ndo the main, kwamba ukimwona Gara B, Gara B ni MC. Na moja ndoto zangu ni kwamba siku moja ukisema kiwanda cha harusi Tanzania, au unaja kusema kiwanda cha harusi Tanzania, ukisema Gara B moja kwa moja unakuwa una refer kwenye kiwanda cha harusi, wedding industry in Tanzania. Yeah, so ni mjasiriamali ambayo nimewekeza kwenye sehemu tofauti tofauti, yeah, ambayo nafikiri sina haja kwa sababu huko sio Gara B, vitu vinaweza vinakuwa run, lakini sio Gara B. Lakini kikweli nimejipanga, namshukuru Mungu alhamdulillah, nimeinvest sehemu mbili tatu ili kwamba hata kesho kesho kutwa Gara B sasa nasema sasa naacha, napumzika na kuwa nafanya vitu vingine.
Na huwa tunaona kwamba huwa una vitu fulani hivi, yaani tuseme ubunifu, una kila harusi unaona kuna kitu kipya umefanya. Huwa unatumia muda kwa kiasi gani kuwaza kitu kipya cha kufanya?
Basically mimi huwaga nakutana kwanza na wateja kabla ya kwenda ukumbini. Kwa hiyo wateja nikutana nao nikifanya nao mazungumzo walau kwa nusu saa katika maandalizi ya shughuli yao. Nakuwa kuna kitu na vitu ambavyo nakuwa nimevigundua kutoka kwao, kitu ambacho kinaweza kikapelekea sasa mimi nibuni kitu kupitia wao. Kwa hiyo unaweza kuwafahamu wao, unaweza kufahamu familia zao, sawa, unaweza kufahamu audience ambayo utakuwa nayo ukumbini. Kwa hiyo kile kinaweza kapelekea sasa wewe unapofika ukumbini pale uwe na kitu gani ambacho kikawa extra. Na mimi ambavyo napendaga mara nyingi harusi nikiwa nafanya isiishie tu kwamba kata keki, champagne, umeona, njoo tucheze. Hapana, yani kuna kitu ambacho kinatengeneza moment ambayo itakuwa ni ya kukumbukwa zaidi pengine kuliko harusi nyingine, kwa sababu mimi naamini nafanya shughuli ambayo ni harusi haijirudii, sawa, labda itokee tu, lakini mara nyingi kufanya harusi moja imetoka hiyo, labda usubiri shughuli yako nyingine ambayo ni kifo. Kwa hiyo nakuwa najaribu kutengeneza moment ambayo inakuwa ni remarkable, yani haifutiki, inakuwa siku zote, na kitu ambacho inaweza kapelekea labda kumbuka wanandoa wakihitilafiana wanakumbuka da, kuna harusi bana, tulikuwa na moment fulani hivi ambayo kwa nini tuachane? Unajua eh? Kwa hiyo inakuwa sio tu kwenye kukata keki, sio tu kwenye kutoa nasaha. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinaishi kidogo. Kwa hiyo nakuwa najaribu zaidi kuja tofauti, lakini hiyo ni kutokana na kwamba nakuwa nimewasoma wateja wangu, nimeelewa aina ya audience ambayo utakutana nayo. Wakati mwingine hata pale pale ukumbini naweza tu kwa mfano nimekaa kwa muda fulani, kwa hiyo naona hapa niliposoma watu naweza nikaibuka na kitu fulani, and that's it.
Na vitu vingine huwa inaonekana kama umejipanga sana, huwa unawapa taarifa kwamba baba nitafanya hiki, nitafanya hiki, au inatokea tu pale pale?
Yes, kuna vitu vingine nakuwa nawapa taarifa wateja as maharusi kwamba wajiandae, sababu kama kuna moment nyingine ambazo lazima tushirikiane, lakini kuna nyingine ambazo nazifanya ni surprising way, so long as kwamba naona hakitoharibu mood ama mandhari ya shughuli, mwana zaidi kitazidi kuleta hamasa na shamra shamra kwenye shughuli husika.
Sasa ni njia zipi ambazo huwa unazitumia katika kutafuta wateja?
Aha, mimi kwa sababu mimi mteja lazima awasiliane na mimi, si ndio? Ili afanye booking kwangu, na kiukweli ukiangalia booking ni nyingi, kwa hiyo wao wenyewe pia wanapambana sana, lakini kosa hapa kwa tarehe hii, basi anajaribu kubadilisha tarehe ili apate nafasi ya mimi kumsherehesha. So hiyo kwanza, unaona tayari kuna mawasiliano baina ya mimi na wateja. Lakini kabla ya shughuli kama ofisi, of course wateja wanakuwa wanapewa taarifa kwamba bana, kama shughuli yako ni wiki ijayo, watakuwa kuna na MC. Kwa hiyo wanakuwa wanapewa appointments na kuna tarehe kabisa husika na muda kwamba MC atakuwepo ofisini. Kwa hiyo wanakuja ofisini kwa ajili ya maandalizi ya shughuli yao. Kwa hiyo vitu kama ratiba na nini ndio vitu ambavyo tunajadiliana. Mimi harusi ambayo nitaifanya leo na ambayo utakuja kuhudhuria kesho yake, unaweza kuta ni vitu viwili completely different kwa sababu tu ya kunakuwa ile customization. Sawa, baina mimi na mteja kwa tuna customize the program kwamba tufanye kitu hichi tukifanye, unaweza kutoa hichi tukaweka hichi. Kwa hiyo ni vile ambavyo unakutana na wateja kwa wanakuja ofisini hapa, tuna discuss vizuri, tunaelewana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo nawasiliana nao.
Labda kuna changamoto zozote ambazo unazipitia katika kazi hii?
Changamoto hazikosi sehemu yote, lakini mara nyingi mno changamoto ambazo nakutana nazo ni zile ambazo zinanijenga zaidi, kwamba kesho nakuwaje bora zaidi, au labda kama endapo itatokea basi napingana nayo vipi na iepuka vipi changamoto kama hizo. Mpaka sasa ambayo nakuwa naifikiria labda unakuwa unaitatua vipi. Kwa mfano mtu akifanya booking kwa MC Gara B, Lexi anafanya booking miezi 5, 6 au 7 kabla, sawa, kwa ajili ya tarehe fulani.
Miezi 6, 7.
Yes, of course, yeah. Watu wanafanya booking mapema sana. Umeona? Kwa hiyo mtu amefanya booking, kwa hiyo anafanya booking maana yake kuna wanasema kishika uchumba anakuwa amekiweka kwa ajili ya nafasi yake isichukuliwe na mtu mwingine. Kwa hiyo yote ambaye anakuja kumtaka Gara B anakuta kwamba tayari Gara B amejaa. Na hiyo of course ndio inapelekea watu wengi kwamba kumtafuta Gara B kwa mapema sana ili nafasi zile ziwepo. Sasa unaweza kukuta yule mtu umemwekea nafasi, labda yote aliyekuja, labda baadaye unampa option labda kutafuta MC mwingine, anamsaidia labda mjaribu MC huyu, mjaribu MC huyu, kitu ambacho kinafanya. Lakini katokea labda imefika siku ya siku, labda a week before the event, sawa, au 2 days or 3 days, shughuli imeahirishwa. Umeona eh? Au shughuli imeahirishwa, sasa unafikiria sasa hapo itakuwaje? Umeona, kwa sababu akitoka uchumba ni kwamba amelipa sehemu ndogo sana ya kile ambacho anatakiwa kilipa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba hiyo siku ndio imepotea. Unless otherwise labda itokee tu bahati kwamba kuna mtu mwingine anakuwa ameipata. Na wakati mwingine unaweza kukuta mimi labda nakuwa natangaza labda kama ulinikosa siku fulani kwenye mtandao, basi njoo, na hiyo unakuta labda ni wiki moja kabla. Lakini sasa hapo unakuta of course mtu atakuja kwa zile anasema kwa hisia, labda kwa mhemko, Gara B yupo, Gara B yupo, kwa sababu atakuja atalipia, nitafanya. Lakini huwa najisikia vibaya kwa sababu mwisho siku kuna MC pale atakuwa amekosa kazi. Kwa hiyo kuna MC ambaye pia alikuwa anasubiri kama mimi, kwa hiyo amechinjwa pale. Umeona, mtu amekuja kufanya kazi na mimi. So kwa mara nyingi inanipa wakati mgumu, lakini ndio hivyo, tupo kwenye dunia ambayo ni ndogo sana, wale tunapambana, kila mtu anapambana na mkate wake kwa nafasi yake. Kwa hiyo ikitokea kama hiyo ni changamoto sana kwamba mtu ameahirisha shughuli, basi nakuta kwamba siku umelala.
Kwa vijana ambao wanatamani kujifunza UMC, ushereheshaji, na hawana kipato cha kusema labda tutamlipa MC Gara B aweze kutufundisha, unatoa nafasi gani kwao?
Mimi kwa mfano nimejifunza kwa njia nyingi tu ambazo nilikuwa nimesha jaribu kushare kwa sehemu nyingi ambazo nimejaribu kuhojiwa. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo mtu anaweza kujifunza. Sawa. Pengine unaweza kujifunza bila hata Gara B kufahamu. Sawa. Sababu hata mimi nimejifunza bila hata MC ambao nilikuwa najifunza kwao kunifahamu, bila hata kufahamu kwamba kuna existence ya mtu anaitwa Gara B. Na mimi naamini siku zote kwamba penye nia pana njia. Kwa hiyo hakuna excuse. Hakuna excuse. Na kuna msemo mmoja anasemaga kama unafikiri elimu ni gharama, basi jaribu ujinga, sababu ni skills ambazo kama ukizichukulia serious zinakwenda kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo mimi nawaambia tu vijana ambao wanapambana, wanataka kuwa MC, bado ziko njia nyingi, sio lazima MC Gara B akufundishe, na sio lazima ukutane na Gara B, bado kuna njia nyingi za kujifunza, lakini kama unahitaji, karibu. Yeah.
Na washereheshaji mpo chini ya BASATA. Sasa kuna chochote labda ambacho zile kanuni zinawafunga kwa namna yoyote?
Sisi na BASATA nafikiri tuna mazingira rafiki sana kwenye utendaji wa kazi na tunashirikiana nao, nashukuru Mungu. Kwa sasa hivi hatuna kusema kuna maeneo ambayo BASATA wametokea kama vikwazo na nini tu kama hivyo. Tunashirikiana nao vizuri so long as sisi ni wanachama na tunachangia pia pato la taifa.
Asante sana MC Gara B kwa muda wako, na natumai Watanzania wameweza kujifunza vingi kutoka kwako, na yule kijana ambaye yuko mtaani anatamani kuwa kama wewe, nadhani ameweza kusikia kwamba katika kujifunza kuna gharama, lakini pia muda, ni yeye mwenyewe kutenga muda kujua ni vitu gani anatakiwa kuvifanya.
Mtazamaji wa kipindi cha Hatua, natumai umeweza kujifunza vitu vingi kutoka katika eneo hili la MC Gara B. Umeweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ushereheshaji. Pia ameweza kuelezea namna ya kupata soko, namna ya kujitangaza, namna bora ya kufanya ubunifu.